Ndugu yangu, ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa wewe ambaye unazoea zaidi sana kuja katika chano yetu hii ya Uzima wa Milele, labda unafuatilia mahubiri, na kusalimu tena, ninakukaribisha karibu katika siku yetu hii ya leo ambayo tumeandaa neno fupi kwa ajili yako. Na wewe ambaye ni mgeni katika chano hii ya Uzima wa Milele, Mungu azidi kukubariki kwa kutazama mahubiri yetu haya. Hii ni kwa ajili ya Mungu, hii ni kwa ajili ya Kristo na kujenga ufalme wake. Basi sina maneno mengi ya kuzungumuza, lakini vile vile nina jambo dogo ambalo ninahitaji kuzungumuza na wewe siku ya leo. Ni kusema kwamba mimi kibinafsi sijui ni hali gani ambayo naipitia. Sijui ni hali gani ambayo napitia. Lakini leo nina neno juu yako. Bwana anataka kuzungumuza na wewe siku ya leo. Inawezekana umepita katika majaribu kiasi kwamba umevunjika moyo, umekata tamaa hata ya kuishi. Unaponiangalia unaona kwamba wewe ndo umebaki nyuma zaidi ya watu wote ulimwengu huu. Unaona kwamba shida yako ni kubwa zaidi ya wengine. Unakosa hata matumaini. Matumaini yako yamekatika kabisa kutokana na ukubwa wa shida yako. Lakini nina neno kwa ajili yako siku ya leo. Kwanza, kabla sijakupa neno, jaribu kuelewa kwamba hata kama unapitia katika shida gani, hata kama unapitia magumu gani, jua kwamba hakuna ugumu zaidi ya Kristo Yesu. Hakuna kitu ambacho ni kigumu juu ya Kristo Yesu. Kila kitu kiko chini ya Kristo. Maana neno la Mungu linasema Yesu alikirimiwa jina, alipewa jina lipitalo kila jina. Kwa jina la Yesu Kristo kila goti likunjwe. Ina maana majaribu, magonjwa, shida, matatizo ambayo unapitia yako chini ya jina la Yesu Kristo, maadamu tu yawe na jina. Kama ni magonjwa, imeisha kuwa ni jina, jina la Yesu linapita. Kama ni majaribu, majaribu ni jina, jina la Yesu linapita. Kitu chochote ambacho kinakukatisha tamaa kiko chini ya jina la Yesu Kristo, maana vitu vyote, neno la Mungu linasema Yesu alipandishwa juu kupita mbingu. Kwa gisi, kadri gisi Kristo yuko juu ya vitu vyote, ndivyo hilo jaribu lako liko chini ya Kristo Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo leo nina neno juu yako. Nataka nikuoneshe wakati ambapo unapitia jaribu lolote ambalo linakukatisha tamaa, usiangalie ukubwa wa jaribu, linganisha, jiulize, je, hivi hili jaribu na Kristo Yesu, nani mkubwa, nani zaidi? Ukipata jibu kwamba Kristo ndiye zaidi, lazima ujipatie amani ndani ya moyo wako kwamba kuna mtu ambaye ananipenda zaidi na alifia msalabani kwa ajili yangu. Hebu tusome hili neno. Mathayo 6, mrazi, Mathayo 5 mstari wake, Mathayo 5 mstari wake wa 40, mstari wake wa 45. Tutaanza 44. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowauzi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Maana yeye huwaangazia jua, maana yeye Mungu huwaangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Nataka ushike hili neno la 45. Maana yeye Mungu huangazia jua wema na waovu, waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Jaribu kuangalia pendo la Mungu.
Pendo la Mungu ni kubwa kiasi kwamba hata kama mtu akuwe ni mchawi kiasi gani, bado anazidi kupata neema ya kumilikiwa na jua. Hata akawa ni mtu ambaye ameua watu kiasi gani, lakini ananyeshewa mvua, anapata mvua, anapata mazao ya shamba kwa upendo wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu wetu asifiwe sana. Umeshawahi kujiuliza mtu muovu kiasi gani, kiasi chochote kile, lakini bado anazidi kupata neema ya mvua na jua? Na hili neno anawanyeshea mvua na jua wema na waovu, haishii tu kwenye mvua na kwenye jua, inaishia katika vitu vingine vingine. Mtu anakuwa ni muovu lakini anapata neema ya kuenda na kurudi, yuko salama. Mtu anakuwa ni muovu lakini anapata neema ya kuwa na pumzi ya uhai. Kwa hiyo neno hili linataka kuonesha kwamba upendo wa Mungu uko juu ya matatizo yetu. Jaribu kulinganisha shida yako na mateso ya Kristo msalabani. Haijalishi ni shida gani ambayo unaipitia, haijalishi umeachwa na akina nani. Inawezekana mume wako amekuacha, inawezekana unapata shida katika ndoa, mke anakutendea mabaya. Kila tatizo ambalo uko nalo, mimi sijui shida yako, mimi sijui ni vitu gani ambavyo unavipitia, sijui shida gani ambayo unaipitia, lakini maadamu Kristo alikufa kwa ajili yako na mimi, maadamu Kristo yu hai, siku zote shida yako iko chini, lazima ipige magoti chini ya jina la Yesu Kristo, maana ndivyo ilivyoandikwa. Jipe matumaini, jipe moyo, uko na mtetezi, uko na Mungu ambaye atakupigania. Unachotakiwa kukifanya, jitoe kwa Mungu. Baada ya kuelewa kwamba kila kitu kiko chini ya himaya yake, shida yako, tatizo lako hili ulipeleke kwa Kristo. Jitoe kwa Kristo, jitoe kwa Mungu, mwambie Mungu, zungumuza naye kama mwanadamu anazungumuza na mwanadamu mwenzake. Je, mwanadamu hawezi akazungumuza na Mungu? Je, Mungu hawezi akazungumuza na mwanadamu? Zungumuza na Mungu, mwambie tatizo lako kwamba Bwana, hapa hili shida limeniweza, hii tatizo nimejaribu lakini nimeshindwa, ninaileta kwako sasa uweze kunitatulia hili shida. Hicho tu ndicho Mungu anachokihitaji kwako. Mpe Bwana tatizo lako, mpe Bwana tatizo lako, maana neno la Mungu linasema ninyi mlio waovu, sisi wanadamu tulio waovu, tunajua kuwapa watoto wetu vitu vyema. Kama ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu mambo mema, je, Baba yenu wa mbinguni hatazidi kuwapa ninyi Roho Mtakatifu wale wamuombao? Na ni kweli, unaweza ukakuta mzazi ni mbaya ama ni mchawi, lakini huyu mzazi akafanya jitihada ya kuemea chakula kwa ajili ya watoto wake. Unaweza ukakuta mtu ni jambazi, lakini anafanya ujambazi ili kwamba watoto wapate chakula. Sasa kama mtu ni mbaya kiasi hicho na anapatia watoto wake vitu vizuri, Mungu ni baba yetu na upendo wa Mungu ni zaidi ya mwanadamu. Kwa hiyo Mungu anaweza akakupatia vikubwa na vizuri zaidi hata ya mzazi wako anavyokupa. Bwana Yesu apewe sifa. Jaribu kumpa Yesu shida yako. Linganisha shida yako na Kristo, nani aliye juu? Linganisha shida yako na upendo wa Mungu. Kama Yesu alikufia msalabani, Mungu alimtoa mtoto wake, mwana wake pekee, Ili akufie wewe. Vile unafikiri kwamba Mungu anafurahi kukuacha wewe ukiwa katika jaribu hilo? Hivi unafikiri kwamba Mungu anafurahi kukuona wewe ukiteseka kila wakati? Mungu wetu akusaidie. Mungu wetu akuwezeshe. Jitoe kwa Mungu, sarenda kwa Bwana, achana na dhambi, jitoe kwa Bwana wetu Yesu Kristo na Mungu atakubariki. Amen.